To your own thinking,
Zile baraka utazitoa wapi?
you see, where are you going to get those blessings?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to God.
Wanakuajiri katika kampuni.
They hire you in a company.
Kampuni inakwambia hivi, wewe kazi yako ni hii.
The company tells you, your work is this.
Semeni amena.
Say amen.
Baadaye unaacha ile kazi ambayo kampuni ilikuahidi,
After, you leave the job that the company is assigning you to.
unaenda tumika ingine sehemu ambapo kampuni haikukupa.
You go work to a place that the company did not assign you to.
Unatarajia kampuni itakulipa mshahara?
Do you expect the company to pay you?
Kwa maana mbele ya kampuni umeshaonekana kwanza mkaidi, kwa sababu wakati walipokuajiri walikuonyesha nafasi ya kufanya kazi na wakakwambia katika kazi hii unapaswa utumike masaa haya mpaka haya na unamaliza.
Because before the company, you look stubborn. Because when they told you, they showed you where to work. And they told you in this work, you need to work these hours and these hours and you die.
Sema amena.
Say amen.
Hapo ndio watu wanapojichanganya.
That's why people confuse.
Wengine wanafikiri nikiendelesha masaa haya ndio nitapata.
Others think, if I continue these hours, I will get.
Nakumbuka wakati tulipokuwa tunafanya kazi za ulinzi
I remember when we were doing these shady, shady jobs, the security jobs,
pale ambapo walipotuweka kwa kazi, ule mzungu akatuambia, nyinyi mtatumika kuanzia asubuhi
where they had placed us, that old man, you will work from morning until late.
mpaka saa 8, kisha saa 8 mwingine naye atakuja anaingia.
Then the other one will come and replace you.
Sisi tukakuwa na ile yetu ya zoezi, tukatumika mpaka saa 9.
Now we had the usual. We worked further late.
Mzungu wakati alipokuja akakuta ni sisi ndio tungaliki katika duty ile.
When the white man came, he found us still in duty.
Akasema, nani mwenyewe aliwaambia mpaka muda huu mngaliki mwa hii kazi hapa?
And he questioned, who told you up to this time you must be here?
Sijawaambia mfikishe katika muda mngaliki mkazi hapa.
I did not say up to this hours you should be here.
Sema amena.
Say amen.
Tulionekana tunavunja matakwa yake.
We were seeing that we were against his will.
Na mzungu akatuambia, tia vitu vyenu chini mwende kwenye mnaishi.
And the white man said, put your things down and go down.
Na wale ambao wanatarajiwa kutumika kwa muda lazima wakuwe. Wale nao wakapata pinisio kwa sababu hawakuja kwa ule muda.
Also, those other ones got
Na ndio hivyo katika kazi ya Mungu ilivyo.
a punishment because they never came. Now, because of that, that is how it is in the work of God.
Mungu anakuitia wito wake ambao unatakiwa uifanye, pahali ufanye jinsi Mungu anavyokuita.
You see, God calls you with his purpose, who you need to fulfill. For you, in order for you to do what God has told you, you do as how you feel.
Wewe unafanya jinsi wewe mwenyewe unavyotaka. Na wakati unafanya jinsi unavyotaka, Mungu anakuwa anakuangalia, kwa sababu ni wewe mwenyewe ndio unajipotezea baraka, sio yeye.
And now when you do it that way, God is looking at you because it is you yourself that is losing.
Yeye alikuwa ameshaziandaa kwako, lakini umezipoteza mwenyewe.
He prepared himself for you, but you have lost it.
Sema amena.
Say amen.
Mungu akawaitia wana wa Israeli, akawaambia kwamba nyinyi mtakapotoka huko Misri, nimewaandalia sehemu nzuri sana, ambapo sehemu hiyo kuna maziwa na asali,
You see, God promised the children of Israel. He told them that you, when you come out from Egypt, I have prepared a good place for you. That in that place there is milk and honey,
ambao mtakula na kushiba.
where you will eat and you will be full.
Sema amena.
Say amen.
Ninataka kukwambia kwamba Mungu kama amekuahidia kitu, ni lazima akitimize sawa sawa na matakwa yake.
I want to tell you, if God has prepared something for you, now he needs to fulfill it according to his will.
Lakini sasa wewe ndiyo ambaye unayefanya Mungu asitimize kile ambacho anataka kutimiza ndani yako.
But now you are the one that causes God not to fulfill that which he wants to fulfill in you.
Sema amena.
Say amen.
Haleluya, amena.
Amen.
Unaweza ukaendelea 26.
26 says what?
Tusome 26, tusome kwa jina la Yesu. Amen. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Amen.
In English it says, none shall lose her young by miscarriage or be barren in your land. I will fulfill the number of your days. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to God.
Katika kazi ya Mungu kuna ahadi.
You see, in the works of God there is a promise.
Mungu anapokuita, jua kwamba kuna ahadi ambayo Mungu anayotarajia kwako.
You see, when God calls you, know that there is a promise God has prepared for you.
Na wakati ahadi hiyo ni pale ambapo utakapofuata matakwa ya Mungu.
Now, when that promise, it will only fulfill when you fulfill the will of God.
Lakini wakati haufuati matakwa ya Mungu,
But once you do not follow the will of God,
hutaona zawadi ambayo ile Mungu aliyoandaa kwako.
you will not see the gift of God he has prepared for you.
Biblia inasema kwamba wala hapatakuwa yoyote ambaye awezaye kuharibu mimba.
The Bible says that there will not be anyone who will destroy the womb.
Sema amena.
Amen.
Watajiuliza eti mimba gani?
Now they'll ask themselves, what kind of womb?
Katika ulimwengu wa roho, shetani anapoharibu mimba ndani yako,
Now in the spiritual realm, when the devil destroys your womb,
anaharibu kitu kikubwa sana katika maisha yako.
he destroys a very big thing in your life.
Mtu anapokuwa mjamzito
See, when somebody is pregnant,
anakuwa anatarajia kupokea.
they expect to deliver.
Sema amena.
Say amen.
Anatarajia kupokea kiumbe kipya
They expect to deliver a new creation.
ili ipate kujaza familia.
So you should get to increase the number of the family.
Lakini shetani anapoingia na kuharibu,
But when Satan enters and destroys,
hauwezi kupokea wakati shetani ameshaingia na kuharibu.
you cannot receive when the devil has entered and destroyed.
Sema amena.
Say amen.
Wakati shetani anaingia katika kanisa na kuharibu ujauzito ndani ya kanisa,
When the devil enters into the church and to destroy the womb in the church,
kanisa haliwezi likajaa, kwa maana shetani anakuwa tayari ameshavunja ujauzito uliokuwa ndani ya kanisa.
the church cannot be filled because the devil has already destroyed the womb in that church.
Na wakati ameshavunja ujauzito ndani ya kanisa, unakuta kanisa inabaki nafasi moja tu, bali kanisa isimame na kujaa, kanisa inabaki nafasi moja.
When he has destroyed the womb in that church, you find the church is only stagnant. Instead of the church rising and expanding, the church is stagnant.
Na kitu ambacho shetani anachokifanya, analeta kiburi ndani ya kanisa na kuleta mawazo mabaya ndani ya kanisa ya kwamba ni sisi ndio ambao tulioendesha kanisa,
And what the devil does, he brings pride in the church. He brings bad thoughts in the church that we are the ones who forwarded the church.
ni sisi ambao tulioanzisha kanisa, na usione kanisa hii inasimama hivi ni kwa sababu yetu sisi.
We are the founders of this church. And do not see this church standing here. It's because of us.
Jua kwamba shetani ameshavunja ujauzito uliokuwa ndani mwako.
Know that the devil has destroyed the womb in you.
Nitakwenda kukuuliza tangu ulioanza kanisa na kufikisha mpaka vile, kanisa iko wapi na kanisa nasimamia wapi?
I will ask you, since you started the church up until now, where is the church standing and where is the church up till now?
Sema amena.
Say amen.
Haleluya, amena.
Amen.
Hapo ndipo ambapo baraka za Mungu tunazozikosa, kwa maana shetani anapoingia na kuharibu ujauzito, anaondoa hisia, anaondoa ile kazi ambayo ungefanya ili ipate kwenda kuleta baraka ndani mwako, kwa maana tayari ameshajua njia zako, mawazo yako, anajua huyu nikipita hapa nitakuwa ninamuweza.
That is when the blessings of God that we lose. Because when the devil enters and destroys the womb, he removes the thought. He removes the work that you would have done so that it should bring blessings in you. Because already he has known your ways, your thoughts. He knows if I pass here, I will catch him.
Unapoteza baraka ambazo Mungu alizokuwa anakuandalia.
You lose the blessings that God had prepared for you.
Sema amena.
Say amen.
Haleluya, amen.
Amen.
Kuna
You see,
kufaa katika kumtumikia Mungu.
there is, what is kufar in English?
Kuna faida
There is a benefit
katika kumtumikia Mungu.
in serving God.
Sasa inategemea na jinsi wewe unavyomtumikia Mungu.
Now, it depends with how you serve Lord.
Wakati unapomtumikia Mungu katika matakwa yake, wakati unapomtumikia Mungu katika wito wake, kuna furaha kubwa sana na kuna baraka kubwa sana.
When you serve the Lord in His liking, when you serve the Lord in His calling, there is great happiness and great blessing.
Lakini katika ulimwengu huu wa leo ambao tunaishi, watu hawaoni baraka ya Mungu, lakini wanaona baraka za shetani kuwa ndio zinafaa.
But in this world that we live here today, people don't see the blessings of God, but they perceive the blessings of Satan to be pleasing.
Sema amena.
Amen.
Haleluya, amen.
Amen.
Hata na makanisa ya siku ya leo wanaamini kwamba shetani ana nguvu ya kuinua kanisa kuliko Mungu.
Even the churches of today, they believe that Satan has power to uplift the church more than God.
Lakini Mungu ndiye mwenye uwezo wote.
But God is the God of all.
Lakini watu wanasahau.
But people forget.
Ni ule ujauzito ambao shetani ameshakuja na kuvunja ndani mwako,
It's because of that womb the devil has destroyed you
ili usipate kuona ufahari ulipokuwa katika kazi ya Mungu.
that you should not see the benefits in the works of God.
Sema amena.
Amen.
Kitakacho kuonyesha kwamba watu wanapoamini kwamba shetani ana nguvu kuliko Mungu.
What will show you that people who believe that Satan has more power than God.
Unaona katika ile kanisa ambalo tumo ndani
You see, in this church that we are in,
leo, Mungu akimbariki mtumishi,
today if God blesses the pastor,
anakuwa mtumishi mkubwa sana wa mataifa.
he becomes the pastor of nations.
Kanisa linakuwa kubwa, linafunguka.
The church expands exponentially.
Mtumishi anakuwa na maisha ambayo hukuwa anategemea.
The pastor is a life you were not expecting.
Humu ndani ya kanisa ndipo ambapo kutatoka maneno ya kwamba mtumishi hii nguvu hajaitoa kwa Mungu.
Here in the church, that's where words will come to say, this pastor did not get this power from God.
Mtumishi hii nguvu kuna sehemu ameenda ndio ametoa hii nguvu.
Pastor has gone somewhere. That's where he got this power.
Nasema uongo?
Am I lying?
Haleluya, amen.
Amen.
Mtaanza kumsema, mtasema mtumishi tunamjua kwa hivi.
You will start to say, you say, no, we know the pastor was not like this.
Kuko fasi.
Alienda.
There is somewhere he went.
Sema amen.
Say amen.
Lakini mnasahau kwamba Biblia inasema kwamba mtakaponitumikia mimi Mungu wenu, nitabariki chakula chenyu, nitabariki na maji yenu.
But you forget that the Bible says that when you serve me, your God, I will bless your food. I will also bless your water.
Sasa wakati mtumishi anainuka anakuwa mtumishi mkubwa,
Now when the pastor is uplifted to become a great man of God,
nyie wale wale kanisani ndio mnasema mtumishi ameshaenda sehemu zingine.
you will say, no, the pastor is touching this one.
Na hilo ni tatizo kubwa sana katika Wakristo wa siku za leo.
And that is a very big problem in Christians of today.
Kanisa leo likiinuliwa linakuwa kama kanisa limeenda kuzimu.
You see, when the church is uplifted, it becomes a great mother. You say, no, it's hell.
Leo ukiinuliwa wewe leo,
Today, when you are uplifted here, when God uplifts you,
Mungu akikuinua, hao hao ambao tuliokuwa nao watasema unaenda kuzimu.
the same people that we say are going to hell, they will start to speak and say, no, don't look at him like that.
Wataanza kuongea na kusema msimuone vile. Ule unayemuona vile, maisha anayokuwa nayo kwa sasa sio maisha ya hapa, ni maisha ambayo yameshaenda kuzimu.
You see that person you see like that? The life they have now is not the life of here. It's a life that is going to hell.
Kwa maana shetani ameondoa ule ujauzito wako ndani wa kukuonyesha kwamba Mungu ana ujasiri wa kuinua maisha yako, wa kuonyesha kwamba Mungu ni mkubwa kuliko shetani.
Because Satan has removed that your womb inside to show you that God has the ability to uplift your life. To show that God is greater than Satan.
Kisha shetani anakuletea mawazo ya kwamba chochote ambacho unaweza kukifanya ni lazima ujue kwamba waganga wa kienyeji ndio wana nguvu.
And then Satan brings the thoughts to say, whatever you can do, you must know that only the Sangomas have power.
Shetani anakudanganya.
The devil is lying to you.
Walio na Mungu wana haki ya kupokea baraka za Mungu.
You see, those who have God, they have the ability to get the blessings of God.
Kinachofanya tusipokee baraka za Mungu,
What causes us not to get the blessings of God?
hatutembei sawasawa na matakwa ya Mungu.
We do not walk according to God's will.
Hatutembei sawasawa na jinsi Mungu anavyotaka tutembee.
We do not walk according to how God wants us to walk.
Na wakati hatutembei sawasawa jinsi Mungu anavyotaka tutembee, ndiyo maana tunakuwa na hisia kwamba
And when we do not walk as God wants us to walk, that's why we always think that
maisha mazuri ni lazima uende katika njia za giza.
a good life is you need to go into the worldly side.
Lakini hakuna maisha mazuri ya furaha kama upo ndani ya Yesu.
But there is no other better life than if you are in Christ.
Sema amen.
Amen.
Ujaribu tu kujichunguza maisha yako
Just try to look at your life
kama jinsi mtakatifu mwenda mbinguni anatakiwa kuishi.
like a heavener, how they're supposed to live.
Afu ujichunguze useme, eske hivi leo
And then question yourself today.
kama jinsi wanasema waenda mbinguni watakatifu wanataka kuwa hivi,
Like they say, the righteous, the heaveners need to be like this.
nikiondoka hapa naenda mbinguni
If I live here, am I going to heaven?
au siendi mbinguni?
Oh, I'm not.
Sema amen.
Amen.
Ni lazima kila mmoja anajijua maisha anayoyaishi.
You see, everybody knows the life they live.
Unajua maisha yako kama wewe ni mkaidi, kama wewe ni mkali,
You know that you are very stubborn, that you are very harsh, that you swear,
kama wewe ni mtukanaji, kama wewe ni mkosa heshima,
you lack wisdom.
unajijua vizuri.
You know yourself.
Sasa Mungu katika hao
Now, in that,
unategemea Mungu atakupa baraka.
do you think God will bless you?
Tukamate mfano mdogo.
Let's take a good example.
Kuna watoto wawili au watatu, wanne, watano, inategemea.
You have two children. Or it depends.
Katika wale watoto, kama baba wa nyumba au mama wa nyumba
Among those children, like the parents of the house says, my kids, in this our house,
anasema, wanangu, katika nyumba yetu hii sitaki mtoto wa kuwa anakuja usiku,
I don't want a child coming late.
sitaki mtoto wa kunywa pombe, sitaki mtoto mkosa heshima.
I don't want a child to drink alcohol. I do not want a disrespectful child.
Sema amena.
Say amen.
Na katika wale watoto wote unapowaambia,
Now, among the kids that you tell, they are all listening to you.
wote wako na kusikiliza, na jinsi wanavyokuwa na kusikiliza, kuna baadhi ya wale ambao wanashika maneno yale ambayo unayoongea,
As how they listen to you. There are those who uphold the words you tell them,
na kuna baadhi ya wale wengine wanasema ah, ni vyake ya kuongea.
and there are others who just neglect it.
Sasa tuulizane katika wazazi,
Let's question as parents.
upendo ambao utakuwa nao katika hao watoto ambao wasiokusikia
Now, among the love that you'll have to the kids that won't listen to you,
na upendo utakuwa nao katika huyu mtoto ambaye anakusikia,
and the love that you'll have on this child that listens to you,
kuna utofauti au hakutakuwa utofauti?
will there be a difference or there won't?
Kuna utofauti wala hakutakuwa utofauti?
Is there a difference?
Na ndivyo mbele za Mungu zilivyo.
That is how also in front of God is.
Mbele za Mungu, wakati wewe hutaki kusikia matakwa ya Mungu na huyu anasikia matakwa ya Mungu,
In front of God. When you do not want to listen to the hearing of God, and without listening to the hearing of God,
usije ukaikaa katika msingi kwamba huyu ambaye anayetembea katika matakwa ya Mungu amebarikiwa,
you shouldn't sit on the foundation that the one that is following the things of God is blessed, has Gone into the things of evil, you will be deceiving yourself.
ameenda katika nguvu za giza. utakuwa unajidanganya mwenyewe, utakuwa unajipoteza mwenyewe.
You will be lying to yourself.
Kwa maana baraka hizi Mungu alizitengeneza ni kwa sababu yetu.
Because the blessings God has prepared is for us.
Itawezekanaje shetani awe na baraka nyingi kumzidi Mungu?
How is it that Satan has more blessings than God?
Na Mungu ndiye aliyemuumba shetani.
And God is the creator of Satan.
Haleluya, amen.
Amen.
Haleluya, amen.
Amen.
Tujue kutembea katika matakwa ya Mungu.
We need to not walk into the will of God.
Tutakapojua kutembea katika matakwa ya Mungu,
See, when we not walk into His will,
kuna faida kubwa sana
there is a big benefit, a great benefit in our lives.
katika maisha yetu. Kuna baraka kubwa sana katika maisha yetu.
There is a great blessing in our life.
Sema amen.
Say amen.
Usifikirie ni baraka tu za pesa.
Don't think only materialistic things.
Jua ukiishi maisha ya amani ni baraka sana.
Know that if you live a peaceful life, it is a blessing.
Sema amen.
Amen.
Wengi watu wanajua baraka mpaka uwe na pesa tu.
Many people know it, you need to have money to be blessed.
Wengi wanajua baraka mpaka utembelee magari mazuri.
People know to be blessed, you need to drive luxurious cars.
Ukiishi maisha ya upendo ni baraka.
If you live a life full of love, it's blessing.
Sema amen.
Amen.
Sasa wewe unaishi maisha hauna upendo.
Now, you live a life without love.
Haupendi na mke wako, haupendi na mume wako, haupendi na watoto wako, haupendi na ndugu zako.
You don't even love your wife. You don't even love your husband. You don't even love your children. You don't even love your brethren.
Sasa unategemea baraka utazipata wapi?
Where are you expecting blessings to come from?
Sema amen.
Amen.
Na Mungu hawezi kukubariki wakati ungaliki unazingirwa na hali kama na hiyo.
And God cannot bless you when you are still surrounded by such a kind of atmosphere.
Na ndio kwa maana unaweza hata ukasumbuka na magonjwa
And that's why you can suffer from sickness, and you pray each and every day, and God hears you, but you won't be healed.
na unaombaka kila siku na Mungu anasikia, lakini hautapona. Ni lazima ujichunguze.
You need to first analyze yourself.
Maisha ninayoyaishi ni maisha ya wenda mbinguni?
The kind of life I'm living, is it the life of people going to heaven?
Kwa maana wenda mbinguni wana maisha tofauti.
Because those who are going to heaven have a different life.
Ni watu ambao wanaishi pasipo kusukumwa.
Are people who live without being pushed.
Lakini wakati unajua bado ungali nafanya kazi ya Mungu na kusukumwa,
But when you know that you are still being pushed in doing the work of God, you are not living a heavenly life.
haujaishi maisha ya wenda mbinguni. Sema amena.
Say amen.
Kazi ya Mungu hauwezi ukasukumwa.
You see, in the works of God, you cannot be pushed.
Kazi ya Mungu unapaswa kuwa na kiu ya kazi ya Mungu.
You need to have the hunger or the desire for the work of God.
Ukiona bado unaondolewa kiu ya kazi ya Mungu,
If you see that you still lack the desire,
unaweza ukajifariji, lakini haujakuwa na maisha ya wenda mbinguni.
you can comfort yourself, but yet you are not having that life.
Kwa maana kiu ya Mungu haipo ndani yako.
Because the desire of God is not in you.
Na hapo sitegemee baraka kama unaweza pata baraka.
Don't expect that you will get blessings.
Jua nikwambie, unaweza pata baraka ya pesa,
Know that you can have a blessing of money.
lakini unakosa baraka ya amani.
Repeat that again.
Unaweza kupata baraka ya pesa,
You can get the blessings of money,
lakini ukakosa baraka ya amani maisha yako.
but you lack the blessing of peace in your life.
Lakini una pesa, lakini hauna baraka ya amani.
But you have money, but you do not have the blessing of the good life.
Haleluya, amen.
Peace. Amen.
Sema amen.
Amen.
Kitakachokwambia kwamba hauna baraka ya amani,
What will show you that you do not have a blessing of peace?
unaona hapa
You see here,
wakisema hivi,
if they say,
unaona huyu mtu anaikala hapa
you see that person sitting right there, is a witch.
ni mchawi, hautamsogelea hata siku moja. Nasema uongo?
And you will never draw close. Am I lying?
Nasema uongo?
Am I lying?
Inamaanisha hauna baraka ya amani.
It means you don't have the blessing of peace.
Unapaswa kuwa na baraka ya amani ndani mwako.
You need to have the blessing of peace in your life.
Ukishakuwa na baraka ya amani ndani mwako, hutakuwa na hofu.
When you have the blessing of peace in your life, you won't have any fear.
Kwa maana Biblia inasema tusiogope wana uwezo wa kuua mwili, bali tuwaogope yule ambaye ana uwezo wa kuua nafsi na mwili.
Because the Bible says, don't let us not be afraid of the people that have the ability to kill flesh, but be afraid of the one that can kill both flesh and spirit.
Sema amen.
Say amen.
Sasa una pesa lakini huna baraka ya amani.
So you have money, but you lack peace.
Unahangaika, usingizi hulali,
You are suffering. Sleeping you can't.
unateseka.
You are suffering.
Nilikuwa natumika kwa tajiri umoya.
You see, I was working at one rich man.
Ule baba alikuwa tajiri sana, alikuwa na mali kweli.
That man was very rich. He had so much money.
Sema amena.
Amen.
Tulikuwa kampuni ile tulikuwa tunatumika kwake tu kunyumba.
But there is a company we're working with back home.
Kulikuwa kampuni ya imbwa,
There was a company of a dog, company of ammunition,
kulikuwa kampuni ya silaha, kulikuwa kampuni ya Fidelity, kulikuwa na kampuni hii ya kuandika tu.
a Fidelity company, and there was this company of printing company.
Lakini ule baba hakukuwa na amani ndani ya roho.
But that man never had peace in his heart.
Alikuwa anafika saa 7 ya usiku.
It was when it reaches late.
Ujiulize kwenye kuko ile security yote,
Now imagine when there's that tight security, cameras are there.
kamera zipo, kila kitu kipo cha ulinzi,
Everything of protection is there.
lakini anashindwa kuingia ndani ya nyumba.
But he fails to enter into his house.
Atafika anapaki gari, akishapaki gari anaanza kuzunguka nyumba.
He will park the car. When he parks the car, he starts surrounding the house.
Akitoka chini atapanda juu, unaona iko nazunguka.
When he moves down, he will go upstairs. You see him surrounding.
Ndio kwa maana ninasema kwamba baraka za Mungu zina furaha katika maisha ya waenda mbinguni.
That's why I'm saying the blessings of God bring happiness in the life of those who are in heaven.
Ukiwa na baraka za Mungu hutakuwa na usumbufu kamwe.
When you have the blessings of God, you won't be disturbed.
Sasa ujiulize, ndugu huyu ambaye yuko na pesa
Now ask yourself, this man who had money, but he lacks the blessings of happiness in him.
lakini anakosa baraka ya furaha ndani mwake. Sema amena.
Say amen.
Jua kwamba wewe ulio hapo unaweza ukatengeneza baraka ya furaha ndani mwako
Know that you is here, you can obtain the blessings of happiness in your life, so that you can get the blessings of God.
ili upate kupata baraka za Mungu. Sema amena.
Say amen.
Haleluya, amen.
Amen.
Tusomee 16, tusomee 27 mama.
Read 27 for us.
Tusome 27, tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao. Amen.
In English it says, say amen. Say amen.
Wenyewe watapokea baraka, watatoka nazo. Mwa mlale tu.
I will send my terror before you and will throw into confusion all the people to whom you shall come. And I will make all your foes turn from you in fight. Amen.
Sema amen.
Amen.
Hawa ni wao ambao
These are those that God
Mungu amewabarikia.
has blessed.
Anasema nitatuma utisho
He says, I will send a terror
ndani ya hao ambao wanaokaa wakijifunza jinsi unavyobarikiwa.
into those who sit and learn how you are blessed.
Wewe ambaye unakataa kutembea katika matakwa ya Mungu,
You that you refuse to work into the will of God.
ukibakia na chungulia uangalie jinsi wengine wanavyobarikiwa,
When you remain looking and spying on those who are blessed, God will bring a terror in you
Mungu atatuma utisho ndani mwako ili ubaki katika hali hiyo
for you to remain in that same place.
na hali ya kujisahau
And an atmosphere of forgetting yourself that the blessings of God are those that He's blessed.
kwamba baraka Mungu ndiye anazozibariki. Haleluya, amen.
Amen.
Wakati una baraka za Mungu huwezi kuwa na hofu tena maisha yako.
You see, the moment you have the blessings of God, you cannot have fear again in your life.
Unatembea kama mwana wa mfalme,
You walk like a prince or a princess.
unaishi kama mwana wa mfalme
You walk like a child of a king.
ambaye ndani mwako hamna mashaka,
That in you there is no fear.
ambaye ndani mwako hamna woga, kwa maana unajua aliyekuwa pamoja na mimi ni mkubwa kuliko hao wanaonitafuta.
There is no doubt. Because you know the one who is with you is the one is greater than the one in the world.
Sema amena.
Amen.
Haleluya, amena.
Amen.
Biblia inasema hivi katika kitabu cha,
The Bible says in the book of,
na sahau kitabu hicho, ni habari ya Eliya,
it's concerning Elijah,
ambapo mtumishi wa Eliya alipoamka asubuhi akamwambia bwana wake, ninaowaona wale kule, majeshi nayoyaona ni majeshi makubwa sana ambao hatutaweza kugombana nao kwa maana tuko wawili.
that the servant of God Elijah, when he woke up in the morning, he told his Lord, the ones I see in front, the army that I'm seeing, it's a great army of that. We cannot be able to fight them because we just two.
Lakini Bwana akamwambia, Mungu mfungue macho yake apate kuona.
But the Lord told him, Lord, open his eyes for him to see.
Biblia inasema Mungu akamfumbua macho yule mtumishi wa Eliya
The Bible says that God opened the eyes of that servant of Elijah, and he saw.
akaona, na alipoona akaona magari mengi sana na farasi mengi sana ya majeshi wa vita.
And when he saw, he saw many chariots, many horses of the army of heaven.
Sema amena.
Say amen.
Ikiwazunguka.
It surrounds them.
Ndio kwa maana ninatanguliza kusema unapopata baraka kutoka kwa Mungu, unapobarikiwa na Mungu, utakuwa na ulinzi mkubwa sana ambao unakulinda.
That's why I'm saying, when you get the blessings from God, when you are blessed by God, you will have a great protection that protects you.
Kwa maana Mungu anakuwa anajua katika baraka zangu hizi ninazoziweka katika mtu huyu, najua atakwenda kutengeneza maadui.
Because God knows in these blessings that are put in you, I know He is going to Create enemies.
Watu watamchukia, watu watamsema, watu watamteta, watu watampeleka huku na huku.
People will hate him. People will speak about him. People will gossip about him. People will take them here and there.
Sema amen.
Say amen.
Baraka zinatoka kwa Mungu.
You see, the blessings come from God.
Baraka nzuri ni baraka za Mungu.
Good blessings are blessings from God.
Sema amen.
Say amen.
Utakwenda kutusomea 16.
You're going to read
16 na mstari wake wa 4, tusikie nasema nini.
the same book, chapter 16, verse 4.
Tusome Kutoka 16 na mstari wake wa 4, tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama, mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo. Amena.
Amen. In English it says quickly, then the Lord said to Moses, behold, I will rain bread from the heavens for you, and the people shall go out and gather a day's portion every day, that I may prove to them whether they will walk in my law or not. Amen.
Tusomee 15 hiyo Kutoka
The same Exodus 15.
15:2 na mstari wake wa 6, 26.
Exodus 15, 26.
26.
Tusome Kutoka 15 na mstari wake wa 26. Tusome kwa jina la Yesu. Akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Amen.
In English it says, saying, if you will diligently hearken to the voice of the Lord your God, and will do what is right in his sight, and will listen and obey his commandments, and keep all his statutes, I will put none of the diseases upon you, which I brought upon the Egyptians, for I am the Lord who heals you. Amen. I mean, amen.
Sema amena. Biblia inasema kwamba utaisikia sauti ya Mungu, na hapo utakapoisikia sauti ya Mungu
The Bible says that you will hear the voice of God. And when you listen to the voice of God,
utaifuata kwa bidii jinsi Mungu anavyokuelekeza.
you will follow it wholeheartedly as God leads you.
Sasa Mungu anakuelekeza, simama, unaenda ufanye kazi yangu,
Now God leads you. Stand up and go and do my work.
lakini unapuuzia, hutaki kusikia sauti ya Mungu.
But you neglect. You do not want to hear the voice of God.
Kisha Biblia inasema kwamba utakapoisikia kwa bidii,
Then the Bible says, when you hearken to the voice of God,
mimi Bwana Mungu wangu nitaondoa maradhi ndani yako.
I, the Lord your God, I will remove the disease in you.
Kwa sababu gani Mungu ataondoa maradhi ndani yako?
Why will God remove the disease in you?
Ni kwa sababu umesikia sauti ya Mungu kwa bidii.
It's because you've listened to the voice of God heartedly.
Inamaanisha kwamba kama husikii sauti ya Mungu kwa bidii,
It means if you do not hearken to the voice of God,
unaweza ukasumbuka na unaombaga Mungu.
you can suffer while praying to God.
Sema amen.
Amen.
Mungu anakuambia leo tengeneza.
God says, repent.
Unasema sitatengeneza, nitatengeneza kesho.
You said, I'll repent tomorrow.
Mungu anakuacha.
God leaves you.
Mungu anasema leo nenda nifanyie kazi yangu.
God says today, go and do my work.
Unasema hii kazi sitaweza, unaenda, unaacha.
You say, this work I cannot do it. You leave, you go.
Sema amen.
Say amen.
Mungu anakuacha vile vile jinsi unavyotaka.
God leaves you the way you are.
Lakini yeye ameshakuja na kujifunua ndani kwako.
But he has revealed himself to you.
Anakuambia utakaposikia sauti yangu kwa bidii na kuifanyia kazi kama jinsi ninavyotaka, mimi Mungu sitaacha magonjwa ya kutawale, shida ikutawale, magumu ikutawale.
He tells you, when you hear my voice and you work on it as I want, I, God, I will not leave sickness to rule you, problems to rule you, hardship to rule you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitu kinachotufanya
What causes us
tusipofikia kwa baraka ya Mungu, hatusikii sauti ya Mungu.
not to reach the blessings of God is we do not listen to the voice of God.
Sema amen.
Say amen.
Tuna uzito sana milini mwetu,
We have heaviness in our heart.
na katika ule uzito ndio ambao unaofanya usifanye kazi ya Mungu.
And in that heaviness, that Is what causes us not to do the work of God.
Shetani akiingia ndani mwako, kitu cha kwanza analeta ndani mwako, analeta aibu.
When Satan enters into you, the first thing he brings in you, he brings shame.
Sema amen.
Amen.
Unaweza kuwa mwimbaji, upo na karama ya kuimba ambayo Mungu amekupa, lakini shetani analeta aibu ndani mwako,
You can be a singer. You have the gift of singing that God has given you. But Satan brings shame in you.
aseme siwezi simama mbele ya watu niimbe.
I cannot stand in front of these people and sing.
Sema amen.
Say amen.
Unaweza kuwa na karama ya uhubiri,
You can have a gift of preaching.
lakini kwa maana shetani ni mwivu,
But because Satan is a jealous person, he brings shame in you.
analeta aibu ndani mwako ya kwamba nikisimama kwa madhabahu sitaweza mbele ya watu.
That if I stand on the pulpit, I cannot.
Unaacha kufanya kazi ya Mungu.
You fail to do the work of God.
Hausikii sauti ya Mungu.
You do not hearken to the voice of God.
Mungu anakuita lakini hausikii.
God is calling you, but you do not.
Wakati Mungu anaposemezana na wewe, ukiona huelewi sauti ya Mungu,
But when God is speaking to you, when you see you cannot understand the voice of God, go to the man of God.
nenda kwa watumishi, uwaulize watumishi, nilisikia sauti ya Mungu akiniambia nifanye hivi.
Ask the man of God. I heard the voice of God as he has instructed me to do this.
Kisha watumishi watakuelekeza jinsi unataka ufanye.
And the servants of God will lead you on how you need to do.
Usisite, kwa maana ukisita utakuwa unapoteza baraka za Mungu katika maisha yako.
Do not hesitate. Because when you hesitate, you will be losing the blessings of God in your life.
Sema amena.
Say amen.
Haleluya, amena.
Amen.
Yale ambayo Mungu anayokuahidia ufanye,
That which God is promising you to do,
fanya jinsi Mungu anavyokuahidia,
do as God is instructing you.
wala usichoke.
Instead, do not get tired.
Usiseme mbona ninafanya kwa muda mrefu.
Do not tire out, say, I've been doing it for a long time.
Hapana, kwa maana kuna nafasi nyingine Mungu anaweza kukupeleka
No. Because there's some place God can take you.
ili apate kujua baraka zile ambazo anazoandaa kwa huyu mtu.
It's for you to know that the blessings is prepared for this person.
Akija kuzipokea
If he comes to receive them,
ataendelea kufanya kile ambacho anachokifanya.
he will continue doing what he's doing.
Sema amen.
Say amen.
Haleluya, amen.
Amen.
Tusomee Zaburi
Read for us Psalms.
50 na mstari wa 15.
Psalms chapter 50, verse
Verse 15.
15. Thank you.
Tusome Zaburi 50 na mstari wake wa 15. Tusome kwa jina la Yesu. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Amena.
In English it says, and call me in the day of trouble. I will deliver you, and you shall honor and glorify me. Amen.
Sema amen.
Say amen.
Wangapi Mungu ameshawatendea makubwa
How many has God done great things, but failed to glorify him?
lakini wanashindwa kumtukuza Mungu? Mungu amekutendea makubwa sana.
God has done greatly for you.
Uzima huu ambao unaokuwa nao,
This life that you have,
maisha hii ambayo unayokuwa nayo
this life that you have
ni ukubwa ambao Mungu ametenda kwako, lakini nafasi yako unashindwa kumtukuza Mungu.
is great that the Lord has done for you. But in your place, you fail to glorify him.
Sema amena.
Say amen.
Shetani analeta uzito ndani mwako ili usipate kumtukuza Mungu.
Satan brings heaviness in you for you not to serve him.
Ndio kwa maana nimetanguliza kusema kwamba
That's why I earlier said,
katika kumtumikia Mungu kuna baraka kubwa sana, na zile baraka kuzipokea
in serving God, there is great blessing. And in receiving those blessings,
inategemea na jinsi unavyosikia wito wa Mungu,
it depends on how you get, on how your desire is in working for God.
inategemea na jinsi unavyotembea na jinsi Mungu anavyotaka.
It depends on your walk with God.
Sema amena.
Amen.
Wakati utembee sawasawa na jinsi Mungu anavyotaka,
When you do not walk according to God's liking,
itakuwaje umuite Mungu wakati ya shida yako naye akakusikia?
how will it be for you to call God and he does not listen to you in a time of trouble?
Na yeye ameshakwambia kwamba uniite katika shida yako nami nitakusikia, na wewe utaenda kunitukuza.
And he has told you that. Call me in your problems and I'll listen. And you will glorify me.
Sasa na wewe hutaki kumtukuza Mungu,
Now you do not want to glorify him.
sasa utamhitaji wakati unapokuwa na shida,
How will you call him when you have problems?
wakati wewe ni mzito hata kumtumikia Mungu.
When you are even heavy enough to not to glorify God.
Sema amen.
Amen.
Haleluya, amen.
Amen.
Wakati bado upo mzito kumtumikia Mungu,
When yet you are still heavy in working for God,
jua shetani anakuwa na nafasi kubwa sana.
know that the devil has a great place in your life, because he removes the hunger
Kwa maana anakuwa anaondoa kiu ya wito wake ndani mwako.
of God's desire in you.
Kitakachokuonyesha kwamba hauna kiu ya wito wa Mungu ndani mwako,
What will show you that you lack the desire of God in you
ibada yako ni ya siku ya Jumapili tu.
is that your day of God is only on Sunday.
Dimanche tu ndio siku yako kuja kanisani.
Sunday is your only day to church.
Zingine siku unamweka Mungu pembeni.
The other days, you put God on the side.
Jua kwamba hauna kiu ya neno la Mungu ndani mwako.
Know that you do not have the desire of God's word.
Unaweza ukaendelea ukajifariji, lakini kiu kinakuwa kimeondoka ndani mwako.
You can continue to console yourself, but the desire is lost in you.
Kwa maana kuna siku ambayo itakuja hatutaingia kanisani hapo, na wewe hauna kiu ya neno la Mungu.
Because a day will come, we won't gather here at church, and you do not have the desire of the word of God.
Utamtukuza Mungu namna gani?
How will you glorify God?
Maana yake wewe itakuwa ni kulala na kulamuka, kulala na kulamuka.
That means you to just be to sleep, to wake up, sleep, wake up.
Sema amena.
Say amen.
Haleluya, amena.
Amen.
Kisha unategemea utamuita Mungu atakuitikia.
How would you expect to call God for him to answer you?
Utaanza kuita, utaanza kuita na hata kusikia.
You will call, you will call, and he will not answer you.
Na utaendelea ukijifariji kwamba yuko pamoja na mimi na hayuko pamoja na wote.
And you will continue to console yourself that he is still with me, and he is not with you anymore.
Sema amena.
Say amen.
Haleluya, amena.
Amen.
Haleluya, amena.
Amen.
Katika ulimwengu tunaoishi
In this world we live in,
kuna malango mingi ya nguvu za giza,
there are many doors of the kingdom of darkness.
ambazo yale malango ya nguvu za giza
That those doors of the kingdom of darkness,
zinakuwa zinafanya hata unaweza kumuita Mungu,
they cause even for you to, when you call in God,
maombi yako yanakuwa magumu kufika haraka.
your prayers become difficult to
Lakini wewe ambaye unayekuwa karibu na Mungu muda wote,
But you who is close to God all the time,
yale maombi yako haikuwa inachujiwa hata kidogo,
your prayer is not even sieved a little.
inakuwa inaenda mara moja tu.
It just directly goes to God.
Sema amena.
Amen.
Lakini maombi ya mwenye dhambi
But the prayer of a sinner,
inafikia kwa shefu wake kwanza.
it first arrives to its master.
Shefu wake ni shetani.
The master is Satan.
Ifo apokele maombi, ayangalie ile maombi ya huyu,
He first needs to receive that prayer. He needs to check the prayer of this one.
ayaseme wewe uko unaomba hii maombi hivi.
He said, no, you are praying like this.
Eske wewe unastahili kuomba hii maombi?
In fact, are you even worthy to pray this prayer?
Wewe kaa hapa na maombi yako.
Just sit down there with your prayer.
Sema amena.
Amen.
Shefu wako anapokea maombi yako.
Your chief receives your prayer.
Lakini kwa sisi waenda mbinguni, pale anaposimama na kumuita Mungu, Biblia inasema hivi, wakati Danieli alipokuwa anaomba Mungu, kwa siku ile ile ambao alianza kuomba, maombi yake yalisikika mbele za Mungu.
But to us, the heaveners, the moment we call on to God, the Bible says, Daniel had been praying to God. That same day that he started praying, his prayer was heard before God.
Kisha Biblia ikarudi kusema kwamba kulikuwa malaika wawili, ambao kulikuwa malaika Gabriel na Mikael.
And then the Bible goes back to say, there were two angels. There was an angel Gabriel and Michael.
Katika hao malaika wawili kuna malaika wa ujumbe na kuna malaika wenye kutugombania vita.
In these two angels, there was the angel of the messenger, and there was the angel of war.
Biblia inasema kwamba wakati malaika yule alipofika kwa Danieli, akamwambia hivi, wakati ule ule ulipoanza kuomba, maombi yako ilisikika mbinguni, lakini kilichofanya jibu lako likawie kufika, kwa maana kuna malango ya wafalme wa nguvu za giza ambao wanasimama wakifunga maombi ili usipate kusikia jibu lako kama inafika.
The Bible says that when the angel came to Daniel, he said, the time when you started praying, your prayers were heard in heaven. But what caused your answer to delay? Because they are the principalities of darkness that stand to block the prayers for you not to get your answers.
Sema amena.
Say amen.
Haleluya, amena.
Amen.
Tujifunze kusikia sauti ya Mungu.
Let's teach ourselves to listen to the voice of God.
Tusikie kujifunza jinsi Mungu anavyotuongoza twende kumtumikia.
Let us teach ourselves to listen to how God leads us.
Usitapotaka kusikia sauti ya Mungu,
When you do not want to listen to the voice of God, it will be very difficult to see the blessings of God.
itakuwa ngumu sana kuona baraka za Mungu. Sema amena.
Say amen.
Haleluya, amena.
Say amen.
Haleluya, amena.
Amen.
Acha nirudilie ile 16
Let me go back to the 16.
Kutoka.
Exodus.
Ndipo Bwana akamwambia Musa,
And then God told Moses,
tazama mimi nitawanyeshea mvua
I will pour down my rain
ya mkate
of bread
kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu yao.
from heaven. And those people will Go out and pick up, take their portion of every day.
Mama Pastor, unaweza tusomee hapo kidogo.
Mama Pastor, can you please read again for us?
Tusome.
Amen.
Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama, mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mikate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to God.
Mungu anapokubariki,
When God blesses you,
jua kwamba hakubariki sasa na wewe unafika unatupilia.
know that He does not bless you for you to forget.
Usisahau kama Mungu ndiye aliyekubariki.
Do not forget that it's God that blessed you.
Kwa maana kuna baraka ambazo Mungu anaweza kukubariki
Because there's blessings God can bless you.
ili apate kuangalia kama utaendelea na utumishi wake.
Just for him to see if you are going to continue with his ministry.
Mungu anaweza akabariki kanisa hili
God can bless this church.
na baadaye tunasahau kama Mungu ndiye aliyebariki kanisa hili.
Tomorrow we forget that it is God that blessed this church.
Mungu anaweza akakubariki maisha yako yakabadilika
See, God can bless your life and it changes.
na ukasahau kwamba Mungu ndiye anayekubariki.
And you forget that it is God that has blessed you.
Na watu wengi wana nafasi hii ya kusahau kwamba Mungu ndiye amebariki.
And many people forget that it is the blessings of God.
Tukamate mfano kidogo.
Let's take a good example.
Wakati bado wewe upo mvulana,
When you are still single, you are not yet married.
haujaoa, au ni mwanamsichana ambaye anatafuta mwanaume,
Be it a woman who's looking to get married,
au ni mwanaume ambaye anatafuta mwanamke.
or maybe a man looking for a wife.
Kuna wale ambao wanakuwa wanasema kwamba Mungu utakaponibariki nipate mke,
There are those who are saying that, God, when you bless me to get a wife,
Mungu nitakutumikia sana katika maisha yangu.
God, I will serve you in my life.
Mwanamke naye anasema kwamba Mungu utakaponibariki nipate mume, nitakufanyia kazi yako jinsi unavyotaka.
And the woman also saying, God, when you bless me to get a husband, I will serve you as you want.
Sema amen.
Say amen.
Lakini pale ambapo Mungu anakupa mume,
But you see, at the moment God gives you a man,
ile siku ambapo mlibarikiwa ndoa,
that very same day you guys were blessed, there is so much happiness, right?
kunakuwa kuko furaha. Siku ya kwanza mnakuja kanisani, siku ya pili mnakuja kanisani, siku ya kufata unasahau kama ulimwambia Mungu, utakaponibariki mume nitakutumikia kwa kiu yote.
The first day you come to church, second time you come to church, the third time, hallelujah, you forgot that you told God, when you bless me a man, I will serve you with my whole desire.
Mungu anabakia sasa anamwangalia yule mtu ambaye alikuwa anaomba.
Now, God is looking at this person who was praying.
Unajua kitu kitakachokupata?
You know what will catch you after?
Kwa sababu wewe umemwahidia Mungu ya kwamba akikupa mke au mume
Because you have promised God that if he gives you a man or a woman,
utamtumikia kwa kiu yako yote.
you will work with your whole desire.
Sasa Mungu anakutimizia ahadi yako.
Now God fulfills your blessing.
Inabidi sasa na wewe umtimizie Mungu ahadi yake.
Now you need to also fulfill God your promise.
Wewe unasahau, unaacha.
You forget what will come after.
Kitakachokupata sasa, ile ndoa uliomba Mungu akupatie mume, Mungu akupatie mke,
That marriage you prayed for, God must give you a wife. God must give you a husband.
unaanza kukosa amani mwale ndoa.
You lack peace now in that marriage.
Si ulimwambia Mungu, ulisema Mungu utakaponipa mke,
You said, God. You said, God, when you give me a wife,
ewa mimi nitakutumikia maisha yangu yote kabisa.
I will surely serve you with my whole life.
Na wamama wanayo kuomba, badada sawa yapata.
You see, women know how to pray when they're still single.
Sawa yapata.
You see, before they get a husband, they can fast for 40 days.
Anaweza funga maombi ya siku 40. Iko natafuta Bwana tu.
They are just looking for a man.
Sema amen.
Amen.
Na anaweka ahadi mbele za Mungu.
And they bring a promise before God.
Wakati Mungu anampa anasahau.
You see, when they get, they forget.
Na wakati pale unasahau, Mungu naye anakuonyesha naye anasahau.
And the moment you forget, God also says, okay, you forget.
Kwa maana wewe usimsahau, naye anakuonyesha anasahau.
Because since you forgot, also he shows you that he forgets.
Unaanza baki sasa.
You start remaining now.
Mungu si wewe ulinipatia huyo mwanamke.
God, you're the one that gave me this wife.
Haiko wewe ulinipatia huyo mwanamke.
No, it's not the one, you're not the one that gave me this wife.
Unasahau kama wewe ndio ulimwambia Mungu, utakaponipatia mume nitakutumikia maisha yangu yote.
You forget that you are the one that went to God. When you give me a husband, I will serve you my whole life.
Sasa ujiulize, unamtumikia Mungu jinsi ulivyokuwa unasema?
Now ask yourself, are you serving God as how you spoke?
Unasahau.
You forgot.
Sema amena. Na watu wengi hata wanapopokea baraka za Mungu,
Say amen. And many people, even though after receiving the blessing of God, they find when a person was suffering for a long period, God uplifts them.
unakuta mtu alikuwa akisumbuka muda mrefu, Mungu anamuinua, anamfanya kuwa tajiri, anamfanya kuwa mtu mkubwa.
They make them rich. He makes them a great person in life.
Anasahau kama Mungu ndiyo ambaye aliyombariki.
They forget that it is God who blessed them.
Anaanza kufanya starehe na mali aliyoipata.
They start to enjoy with the money they got.
Unakuta wengine wanaanza kuacha nao wake zao,
They find others even abandon their wives.
wanaanza enda kutembea na wake wengine.
They start walking with other people's wives.
Unakutana wengine hawakuwa na kunywa pombe,
You find others were not drinking alcohol.
wanaanza kunywa pombe.
They start drinking alcohol.
Wanasahau kwamba wakati alipokuwa naomba Mungu, unisaidie Mungu, unitoe katika mateso hii maisha nayoishi,
They forget that when they were praying to God, help me God, remove me in this problem I'm living.
nitakutumikia maisha yangu yote.
I will serve you my whole entire life.
Mungu anakupa na unamsahau.
God gives you and you forget.
Unategemea kesho ukianguka utalilia nani tena?
Now you forget that when you fall, who are you going to cry to?
Sema amina.
Say amen.
Haleluya, amen.
Amen.
Utalilia nani tena kwa wakati huo?
Who will you cry to at that moment?
Kwa maana yeye ndiyo ambaye alikupa kwa wakati ulipokuwa unalia.
Because he's the one that gave you by the time you're crying.
Sema amina.
Say amen.
Haleluya, amen.
Amen.
Na makanisa ndivyo, na wachungaji ndivyo.
Even pastors is the same.
Wachungaji anaweza kuwa mahali ya chini, Mungu anamuinua, anamfanya mfalme mkubwa sana, anakuwa mtu mkubwa, kanisa linapanuka, linakuwa kubwa, linakuwa kuingia na watu maelfu.
You see, pastors, he can be in a low life. God uplifts him. He makes him a very great king. He becomes a great person. The church expands. It becomes great. It's now a gathering of 1,000 members.
Sema amena.
Say amen.
Pastor anaposimama madhabahu,
When pastor stands on the altar, on pulpit, he now looks,
anakuwa akianza kuangalia nani ambaye ananifaa kule.
who's worthy of me there?
Anaangalia yule ni mtoto wa nani, ule ni mke wa nani.
He looks, that's the child of who? That's the wife of who?
Sema amena.
Say amen.
Anasahau kwamba wakati alipokuwa analia, Mungu nisaidie inue kanisa hili,
He forgets that when he was crying, God, help me uplift this church.
na Mungu akamwahidia akamwambia nitaliinua.
And God promised, saying, I will uplift it.
Anapoliinua uharibifu unaingia.
When he uplifts it, then the destruction enters.
Sema amena.
Say amen.
Haleluya, amena.
Amen.
Mungu anapokuinua
You see, when God uplifts you, he does not uplift you into destruction.
hakuinui ili ya uharibifu, anakuinua ili upate kumtukuza.
He uplifts you for you to glorify him.
Sema amena.
Say amen.
Kumtukuza Mungu ni pale unaposifia makuu yake na maajabu ambayo anayotenda maishani mwako, lakini sio kukuinua ili upate kuanguka katika dhambi.
To glorify God. It's when you glorify his name that he does in your life. Not to uplift you for you to fall into sin.
Mama ulikuwa analia kazi,
Father, you're the one who was crying for your work.
Baba utakaponisaidia nipate kazi hii, tazama jinsi nateseka baba na watoto.
Father, if when you help me to get this job, look at how I'm suffering with these kids.
Mungu anakushikilia huruma na kuinua.
God feels pity for you and gives you that.
Kukuinua kwako kuna kufanya na heshima kwa bwana yako hakuna tena.
Just for your uplifting. It causes you even the respect for your husband disappears.
Ni huruma sana
It is very shameful
kwa Wakristo.
to Christians.
Ndio kwa maana nimetanguliza kusema kwamba katika kumtumikia Mungu kuna baraka kubwa sana, na kuna baraka mbalimbali.
That's why earlier on I said, in serving him, there is great blessing. And there are different blessings.
Ukibarikiwa na Mungu
When you are blessed by God,
hutakuwa na wasiwasi maisha yako,
you will never have doubt in your life.
wala hutakuwa na kitu ambacho kinaweza kikakutoa katika upendo wa Mungu.
Or there will not be anything to remove you from the will of God.
Unajiuliza pesa tu, mbona pesa naweza kuwa nazo leo na kesho sitakuwa?
You ask yourself, money. I can have money today, tomorrow not.
Sema amena.
Amen.
Lakini wakati shetani anaingia ndani mwako, analeta kiburi ndani mwako, unapokuwa unapata mshahara,
But when Satan enters into you, he brings pride in you. When you get a good salary,
inaumiza sana na inamuumiza Mungu sana kuona jinsi unavyokuwa ukilia mbele za Mungu siku zote, na Mungu anakusikilia ile uchungu,
you know it's very painful. And it pains God to see that how you are crying in front of God. And God feels that pain for you.
lakini yale maisha ambayo Mungu anatengeneza kwako yanaenda kuleta vita ndani mwako, yanaenda kukosesha amani ndani mwako.
But that life God prefers to you, it brings destruction in you. It brings no peace in you.
Haleluya, amen.
Amen.
Afu mara nyingi wamama ndio wanakuwa na makauli hiyo, hata kama wewe haupo tutaishi tu.
Most of the time it's women who have that attitude. They'll say, even if you're not there, I will leave.
Sema amen. Mnajisahau kwamba wakati Mungu aliumba mbingu na nchi, Mungu alikuwa na uwezo wa kuumba mwanaume na kaishi.
You forget that when God created the heavens and the earth, God had the ability to create man just alone.
Lakini Mungu akaona sio vema nimwache huyu mtu peke yake.
But God said, no, it's not good for me to leave this man alone.
Ni lazima nifanye njia zote ili nipate kuweka mtu atakayekuwa karibu naye,
I need to make all ways possible to bring A person close to him for him to help him.
ili apate kumsaidia. Sema amen.
Amen.
Msiwe mnamchukiza Mungu katika maneno.
Do not be insulting God through your words.
Na hapo ndipo ambapo tunapoteza baraka za Mungu.
And that's where we lose the blessings of God.
Sema amen.
Say amen.
Unaweza ukapata baraka za pesa,
You can get the blessings of money.
kesho ukapata huzuni ya watoto uliowazaa,
Tomorrow you get the bitterness of the children that you give birth to.
na umebarikiwa na pesa.
You are blessed with money.
Sema amen.
Amen.
Wewe umemwomba Mungu akupe pesa,
You pray to God to give you money.
lakini umesahau kwamba umemwomba Mungu akupe pesa.
But you forgot that you asked God to give you money.
Mungu anakuacha vile, si umeshapata pesa.
God leaves you like that. You've gotten the money.
Kisha sasa atakutarget kwa watoto ambao ulikuwa nao.
And he will target you on your kids that you have.
Haleluya, amen.
Amen.
Haleluya, amen.
Amen.
Tuogope sauti ya Mungu.
Let's fear the voice of God.
Tukiogopa sauti ya Mungu tutakuwa tunampendeza sana.
When we listen to the voice of God, we will please God.
Twende kumalizana Kumbukumbu la Torati.
Let's finish with Deuteronomy. Deuteronomy.
Kumbukumbu la Torati 7:12 na mstari wake wa 13.
Deuteronomy chapter what?
7:12, 13.
7, 12, 13.
Tusome Kumbukumbu la Torati sura 7 na mstari wa 12 hadi 13.
Amen.
Tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Na itakuwa kwa sababu mwazisikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimilizia agano na rehema aliyowaapia baba zako, naye atakupenda na kukubarikia na kukuongezea tena na kukuongeza tena. Ataubarikia uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, nafaka zako na divai yako na mafuta yako, maongeo ya ng'ombe zako na wadogo wa kondoo zako, katika nchi aliyowaapia baba zako.